Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya. Naombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu ya Sheikh Murithi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, leo pia nimeleta somo lingine. Lakini kabla sijakupa somo, namba zangu za simu ambazo utanipata WhatsApp ni 07 92 09 33 75. Nipo katika nchi ya Kenya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kenya ina kaunti 47. Sihangaike kunitafuta, kwa hivyo tosheka kwamba nipo katika nchi ya Kenya inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Endapo utakuwa na maswali utanitafuta WhatsApp, tutazungumza. Endapo kama utakuwa na changamoto mbalimbali katika maisha, wataka kusaidiwa, kusaidiana ni bure. Kusaidiana ni bure, lakini tu kuna baadhi ya vitu nitakuomba sadaka. Kama kweli kazi yako itakuwa ni kubwa, nitakuomba sadaka sawa, ndugu yangu. Lakini ukitaka kuelimishwa, pia kuelimishwa kuna sadaka kuelimishwa, kwa sababu tuna magrupu ya tiba. Lakini sio hivyo peke yake, ikiwa utakuwa na nani, utakuwa na kazi unataka kufanyiwa nchi yoyote ulipo, uwe Kenya, uwe Amerika, uwe Australia, uwe Canada, uwe Uganda, iwe Tanzania, uwe wapi, tutafanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Haijalishi nitatumia njia gani, mimi nitakwambia tutatumia njia gani endapo tutakapokuwa serious, ukanitafuta WhatsApp tukawa tunazungumza. Na nataka watu wawe serious, sio basi mtu huna kazi yoyote unakuwa tunanitafuta, huna maana yoyote, ama kazi yako kazi hata wewe mwenyewe unaweza kufanya bado unanitafuta. Nitafute katika kazi ambayo ni kubwa na wewe mwenyewe ndio umeshinda. Hivyo ndio mimi napendaga hii kama hivi. Inshallah biidhnillah tabaraka taala. Lakini pia ukiona wewe mpaka unione mimi, kwa sababu wewe wakati mwingine uwezo ukanipata katika, yani ukanipata katika nchi ambayo unataka wewe. Sawa? Kwa basi unaweza kanieleza hiyo nchi alafu nikakueleza nikuunganishie na nani ili akufanyie kazi yako. Mfano Mombasa, naweza nikakuunganishia na watu hapo Mombasa kwa kufanyia kazi yako. Lakini pia Nairobi naweza kukuunganishia kazi yako hapo hapo Nairobi, ukafanikiwa kupata kazi yako. Watu wengi sana wanafikiri mimi ninapatikana Nairobi. Mimi sipatikani Nairobi ndugu zangu, niko mbali sana na Nairobi, lakini nipo katika nchi ya Kenya. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa somo ambalo leo nataka nikupe, kuna watu ni kufanikisha ndoa. Kufanikisha ndoa, kuna watu wengi wana matatizo juu ya ndoa zao, lakini hapo tunasema kuna wale wakina dada ambao sasa wanatarajia kuolewa, lakini unakuta mpango mwanaume anapatikana, anakuja kuleta pesa za posa, mwisho wake anakuja kuleta mali. Sasa watu wamebakiwa kujenga na nyumba, sasa mambo mengine wamekamilike, unakuta bwana anatoroka. Mwingine analeta posa, anasubiriwa aje alete mali, bwana katoroka. Anakuwa mambo yote yanakuwa magumu. Hizi changamoto zinapatikana na zipo katika maisha na unatakiwa uzijue. Lakini pia kuna mwanaume mwingine unakuta amemtongoza mwanamke, mwanamke amekubali, wakakubaliana pale mipango, wakati anakuja kosa, wakati wa kufunga ndoa, mwanamke anakataa. Yaani anakataa kabisa kabisa, akiuliza sababu hana sababu yoyote, lakini anasema mimi sitaki. Lakini pia unakuta mengine yanakuwa hivyo, yanatokezea tu ghafla, lakini hapo unatakiwa ujue sababu kubwa ni nini. Lakini sasa wewe unawezekana una mikosi, kila nyumba ukienda unakataza, unataka mchumba unakataza, unataka mchumba unakataza, watu wanataka wewe wakutafutie mchumba unakataza. Yaani unakuwa na mikosi, hakuna mwanamke yote anayekupenda wala hakuna mwanaume yote anayekupenda. Sasa hilo jambo lipo. Kuna wanawake mpaka wanafikisha miaka 30 hawajapata wanaume. Sasa hayo mambo yapo inshallah biidhnillah tabaraka taala. Sasa ndugu zangu, namalizia somo langu, nataka nikupe somo sasa, sikiliza kwa makini. Kwanza utasoma aya hizi kila siku, yani utasoma kila moja mara 21, lakini kwa siku itakuwa siku 21. Ama na zaidi pia utaongeza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mara 21. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwa aliyyul azim. Nasoma mara 21. Alafu nakuwa tunasoma Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi fakirin fakiru. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi fakiru.
Mara 21. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, mara 21. Rabbi habli minas salihin, mara 21. Rabbi la tadharni fardan anta khairul warithin, mara 21. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mara 21. Wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, mara 21. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu wahidul ahadul fardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya man laysa lahu sahibatu wala waladun, as'aluka bihaqqi qawlika alhaq wa khalaqnakum azwajan an tahaba li zawjan salihan wadudan wadudan wafiyan waj'al bainana mawaddatan wa rahmatan wa al sakaniyat, utasoma hapo wa al sakaniyata ya mujibu mutarra idha da'ahu ajibni ya Allahu ya Allahu ya Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin, mara 21. Mwisho namaliza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatma lima sabaka nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qadri wa miqdaril azim. Nasema mara 21 umemaliza hapo biidhnillah tabaraka taala. Kama hivi nilivyokueleza, namba zangu za simu ndio kama hizo. Mimi mwenyewe napatikana katika nchi ya Kenya. Naombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika channel yangu biidhnillah tabaraka taala. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.